Bana, ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV pamoja na King Paul TV, tumebahatika kukutana na moja ya vijana wa Konde Music Worldwide, mbabe wa masauti na mwenye ubora wake anaitwa Cheed. Bana Cheed, mambo vipi?
Poa sana, kwaje bro?
Fresh bro. Kwanza hongera kwa performance, mwitikio umekuwa mkubwa sana.
Shukrani sana kaka.
Unadhani nini siri ya Cheed kutopoteza ladha yake kila anapopanda stage?
Ni vile ambavyo Mungu amebariki, Mungu amebariki, baraka za Mungu ndo zinafanya nazidi kuishi, nazidi kupokelewa. Kitu ambacho nimefurahi sana na nimekuja kugundua kwamba watu wa Tabata walikuwa na kiu kikubwa sana cha kupata mziki mzuri, cha kuona wasanii wengi tofauti tofauti wakipanda kwenye jukwaa hili, umenielewa? So far nashukuru Mungu sana kwa mapokezi yao watu wa Tabata. Wanaonekana walikuwa na kiu na leo wamekuja kukongwa nyoyo zao. Na nawaambia tu kwamba leo kazi ipo, sababu kama uliona Harmonize ataperform nyimbo nyingi sana, karibia 50 na kitu hivi, umeelewa? So watu wa Tabata leo watapata burudani ya kutosha.
Cheed mara baada ya kubadilisha upepo alikaa muda mrefu sana, kitu ambacho kitengeneza kiu ya muda mrefu kwa mashabiki zake. Nini ilikuwa ilisababisha kwa Cheed kukaa muda mrefu pasipo kuachia ngoma?
Kwanza kabisa wakati wa sign contract Konde Gang, tulikuta kuna mifumo fulani, umeelewa? Pia vile vile ukiondoa hiyo mifumo, kulikuwa kuna speed ya kazi, umeelewa? Ndoto ambayo unakuwa unaiota alafu unakutana na hiyo situation inakupa faraja kubwa sana. Ule ukimya ilikuwa ni katika maandalizi ya kuandaa album, umeelewa? Tuliandaa album, nashukuru Mungu album ikaisha, lakini kwa bahati mbaya kwa Moko kukatokea matatizo. Moko hard disk yake ilikufa kabisa, ambapo walipoteza karibia kazi 1000 za wasanii, umeelewa? Kwa hiyo nilichoweza kufanya niliweza kutuliza akili chini na nikasema kwa sababu mashabiki zangu wanataka burudani, niliwaahidi album, lakini kuna matatizo yametokea, acha niwaandalie EP angalau ya nyimbo 5 tu, nyimbo kali ambazo huwezi kuvusha, zinakuja. Yeah.
Kwanza pole sana.
Shukrani sana.
So ina maana tunaanza upya kurekodi?
No, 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 kila kitu kiko tayari. Yaani hiyo EP saa yote inatoka. Yeah, kutoka sasa.
Cheed bwana, vipi ndoa inaendeleaje boss?
Ndoa bana, kwa kweli ni wimbo mzuri sana, nashukuru.
Ndoa ya Cheed.
Mimi sijaoa.
Watu wanasema Cheed mle bwana akazungumza kwa hisia sana, huenda na yeye yupo katika mazingira haya.
Kusema ukweli bado mimi sijaoa. Kuoa sijaoa, lakini kama kijana naona muda umekaribia kufika, umeelewa? Tuna inspire na vijana wenzetu pia waoe, kwa sababu unajua kuzini ni dhambi pia. Kuzini ni dhambi, alafu pia vile vile kuoa ni unakaribia nusu ya dini. Kwa watu wenye imani ya dini ya Kiislamu, nafikiri hata Christian. Unapooa au kuolewa unakuwa umekaribia matakwa ya Mungu. Umeelewa? Lakini sio kuzini tu.
Kiuhalisia ndoa ni bonge moja la ngoma. Hongera sana boss. Na moja kati ya comment kubwa ya CEO wa Konde Music Worldwide alisema huu ndo mziki wa Cheed na ni kijana bora kabisa kwenye mziki. Ulijisikiaje kuona comment ya mtu ambaye unajua ni mkubwa wako kwenye kazi?
Najisikia faraja kubwa sana kwa sababu Harmonize anaujua utendaji wangu, Harmonize anajua kabisa Cheed kuna type fulani akifanya anafanya wonder zaidi, umeelewa? Namshukuru sana, anazidi kunipa nguvu na moyo na ahidi kabisa kuna vitu vizuri sana vikubwa vinakuja. Yeah, soon. Yeah.
Lakini inasemekana bwana, moja kati ya changamoto ya Konde Music Worldwide ni upendeleo kwa baadhi ya wasanii. Umekuwa na maneno mengi sana, oh Cheed anapendelewa, ndio maana akina Cheed, Ibra anapendelewa, ndio maana akina Cheed sometimes wapo kimya. Hiyo unaona lipokeaje na linakuathiri vipi psychologically kama msanii?
Unajua mtu wa nje akiongea hajui jambo lililokuwa ndani, umeelewa? Pale kuna wasanii wengi. Alafu sisi kabla ya kusign contract tulikuta ratiba za wasanii. Unajua kwenye record label yoyote kuna schedule ambayo inaandaliwa ndani ya mwaka mzima. Mwaka mzima yani. Unaandaliwa utafanya hivi ndani ya mwaka mzima. Umeelewa?
Kuna vitu ambavyo tulivikuta, mimi sijaona kama Harmonize kuna mtu anampendelea, umeelewa? Lakini nafikiri right time ikifika kila kitu kitakuwa sawa. Labda hawajaona vitu ambavyo hawajaona, lakini Harmonize ana upendeleo wote.
Kwa kuwa tupo na Cheed bwana, mwakilishi wa familia Konde Music Worldwide, watu ambao wana maintain peace kwenye game. Hebu ngoja tu apokee pongezi za kuwa watu wanao maintain peace kwa niaba ya Konde Music Worldwide, kwamba ni watu ambao hawanaga matatizo. Kwanza pokea pongezi.
Shukrani sana, nashukuru sana kakangu.
Konde Music Worldwide ni watu ambao wamekuwa wakisifika sana, by the way, kama wanavyosema wanafanya kazi kali kubwa. Ahadi yako kubwa zaidi kwa shabiki yako, japo kuna watu wanakuwa na maneno mengi sana nje, wewe ukipata nafasi ya kuzungumza ama kumwelezea Harmonize, who is Harmonize to you and to the community?
Harmonize, he's my brother. Harmonize ana love kubwa sana. Harmonize ana huruma. Afu huruma yake sio ya kupretend. Ukiwa unamuelezea mtu jambo lako, reaction yake hata usoni unajua kabisa huyu mtu hiki kitu kinamtouch. Harmonize ametokea kwenye maisha ya chini, umeelewa? Kwa hiyo ana ile imani, kuna imani fulani tayari imeshamvaa ndani yake, umeelewa? Kwa hiyo hicho ndio kitu pekee ambacho nampendea sana Harmonize. Kingine kikubwa, Harmonize ana spirit kubwa sana ya utendaji wa kazi, anani-inspire kila siku, umeelewa? Kwa hiyo mimi nilikuwa sio mtu, tangu nilikotoka huko nilikuwa sio mtu wa kutengeneza album, sio mtu wa kuwa, yani wa kuwa chizi mziki zaidi, umeelewa? Huku kuna mziki, yani huku mziki sana, yani mziki ndio maisha yetu. Kwa hiyo Harmonize anani-inspire sana. Nikitaka kumuelezea Harmonize naweza kumuelezea hapa mpaka asubuhi. Yeah.
Na Cheed kidogo nje ya mziki, mtu anasema ah, who is Cheed?
Cheed ni mtu wa kawaida sana. Mimi napenda kuishi maisha ya kawaida sana. Mimi namuogopa Mungu. Unaelewa? Mimi namuogopa Mungu. Yaani kitu ambacho nakaaga naogopa ni kwamba nitakapomdharau mtu wa chini siwezi kujua kesho atakuwa nani. Mungu amempanga kuwa nani. Umeelewa? Yani namuogopa sana Mungu. Hiko ndo kitu ambacho huyo ndo Cheed sasa. Umeelewa? Kuna baadhi ya mipaka ambayo ya vitu vya ajabu siwezi kuvuka kwa sababu huyo ndo Cheed, yani kiufupi. Yeah.
Hongera bwana kwa pia kuwa na nguvu kubwa sana ya kudhibiti maneno ya mashabiki, lakini pia na kelele za mitandao. Maana baada ya kuondoka Country Wizzy kulikuwa na maneno mengi sana kwamba Cheed, Killy na wao wanaondoka. Wewe ulizipokeaje hizi taarifa na unawaambia nini wananchi?
Mara ya kwanza walituona tumetoka Kings. Walivyoona na huku Country ametoka akatu combine na sisi. Lakini tunaona kuna watu wapo ambao wanatuataki wengi sana. Umeelewa? Ambao wanatengeneza story kila siku, ile yote watu wanatamani wakuone wameanguka. Umeelewa? Ndivyo binadamu tulivyo. Wanatamaniki sana watu waone mtu fulani umeanguka. Ila kwa uwezo wa Mungu watakuja kuona wenyewe. Yeah, na hicho ambacho wanakitarajia kwamba Cheed siku moja ataondoka Konde Gang, iko kitu akisahau. Yeah.
Mwambie kabisa bosi.
Kitu ambacho naweza kusema kwamba haitawahi kutokea kuondoka Konde Gang.
Ndugu yako wa damu kabisa Killy kaachia EP bwana. Nilifuatilia ndani ya masaa 6, nyimbo 4 kati ya 6 ziko on trending. Hiyo uliipokeaje kama msanii mwenzie? Na ukiangalia ni wanasemaga nyinyi kama mapacha, ukimzungumzia Killy unamzungumzia Cheed.
Nijisikia vizuri sana. Killy ni kama, yani Killy ni kama ni zaidi ya rafiki, ni kama ndugu. Umeelewa? Ni mtu ambaye nyumbani kwetu anamfahamu, ni mtu ambaye mimi kwao nafahamika. Umeelewa? Mimi naweza nikaenda kwao hata kama yeye hayupo. Umeelewa? Mafanikio ya Killy mimi yananivutia sana kwa sababu tunajua tunapoelekea. Si unanielewa? Na inanipa moyo pia mimi. Umeelewa? Umeelewa? Na pia vile vile namuombea Mungu zaidi azidi kukua zaidi, na mimi najiombea pia zaidi kukua. Yeah.
Mapokezi ya Killy hajakutisha boss?
Mapokezi ya
Ya EP ya Killy hajakutisha?
mzee wangu sijatishika kwa sababu Killy ni msanii mzuri, mimi pia ni msanii mzuri. Umeelewa? Na unajua hata urafiki wetu kwa sababu ya chemistry yetu ziliendana kwa sababu ya huo huo muziki, huo huo uzuri wa muziki, umeelewa? Kwa hiyo hakuna kilichonitisha. Zaidi ni kwamba EP yangu hauwezi kuvusha nyimbo.
Kwa Killy naye ajipange, mapokezi anaweza aka.
No, Killy mzuri, hata ukisikiza EP yake kali sana. Itakuja EP yangu pia Utaona mwenyewe, utajionea, siwezi kuzungumza sana.
Tarajia hivi karibuni.
Soon, hivi karibuni, yeah.
Tumalize na hii bwana Cheed.